Lori la mafuta kulipuka kwenye barabara kuu ya Kisumu Eldoret. Familia moja katika hiyo imewazika wapendwa wao wawili leo, huku mmoja mwingine aliyefariki kwenye mkasa huo akisalia mochari. Na kama anavyoarifu Marian Nyambura, marehemu hajatambulika licha ya kuwa uchunguzi wa DNA ulifanywa. Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Kijiji hiki cha Malanga, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya, majonzi na huzuni imetanda kwani watu 19 wa mkasa wa moto uliotokana na mlipuko wa lori la mafuta wanazikwa. Hapa familia ya Margaret Wambo iliyowapoteza jamaa watatu kwa mpigo kwenye mkasa huo inawazika wawili hao. Mmoja wa wapendwa wao hajatambulika hata baada ya utafiti wa msimbojeni kufanyika.
Kwa siku moja nimetupa watu watatu, kijana na tena kijana yangu kine mtoto ya msichana yangu mjukuu tena bibi ya kijana.
Ni hali ambayo familia zingine 18 katika eneo la Malanga zinapitia baada ya jamaa zao kufariki kwenye mkasa huo.
Kijana yangu iliungua hapa, naitwa hotel, ndio nangoja hapa.
Tunazika watu yangu huko, nikiwacha yangu ya boma ni watu saba, ambapo watu nashinda wewe utaenda lia nani na uache nani, na wote ni watu wa ukoo, ukipata shida wanakusaidia.
Wiki mbili zilizopita watu 13 walifariki baada ya mkasa huo, huku wengine wakifariki hospitalini.
Those still undergoing treatment as a result of the tragedy are 20, with 7 being treated at Yala Sub-County Hospital, while 13 are at the Siaya County Referral Hospital. 4 patients have been treated and discharged from Siaya County Referral Hospital and 1 from Inuka Hospital, bringing total patients successfully treated and discharged to 5.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen.